Karibuni na ujambo ndugu mtazamaji, pia msikilizaji wa channel yako hii pendelevu Kuna Nini News. Leo ni Jumatano ya tarehe Novemba 20 mwaka wa 2024. Ninaye kukaribisha studioni ni mimi Mseki Dide, na hii ni Kuna Nini News. Nini tumewaandalia leo? Watu 3 wameuawa na takribani wakulima 150 wameponea chupuchupu kupitia mapambano makali yaliyoripotiwa huko Maze mkoani Ituri Jumanne ya tarehe Novemba 19 mwaka huu wa 2024, nafasi ambako makundi mawili yanayoshikilia silaha CODECO na Zaire walikuwa kwenye hali ya panya na paka kwenye uwanja wa mapambano. Basi ilikuwaje? Aha, na kuomba wewe ambaye huja subscribe yaani kujiabone, naomba tafadhali jiabone. Wewe ambaye bado ulikuwa hujaipenda hii channel yako pendelevu ya habari sahihi Kuna Nini News, naomba basi like, yaani uweze kuipenda, na vile vile baada ya kusikiliza video hii au habari zetu, na kuomba uweze kuacha comment yako, na kwa mwisho itakuwa kuweza kushare, yaani kupartaje kwa wengine, jamaa na marafiki, haswa wote wanaopatikana kwenye au ndani ya simu yako. Hivi itatupelekea sisi kuja kesho na kishindo zaidi kukupatia habari moto moto. Tega sikio ndugu msikilizaji. Zaidi ya wakulima 150 waliweza kunaswa na kujikuta kati ya moto ya vikundi viwili vyenye silaha. Naho wakulima hao waliweza kuokolewa na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC, pia lile la walinda amani la Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO. Kwa mujibu wa afisa mwenye kuhusika na habari za umma kwenye MONUSCO Bwana Jean Tobi Okala, katika maeneo ya Beni, Lubero kama vile Bunia huko Ituri, huyu alisema huko Maze, eneo lilioko kwenye takriban kilomita 63 kutoka mji wa Bunia ambao ndio mji mkuu wa mkoa wa Ituri, katika eneo la Njogu, askari wa MONUSCO kutoka taifa la Bangladesh na wale wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC waliweza kuwaokoa idadi ya takribani wakulima 150 waliokuwa wamebanwa na kujikuta katikati ya moto, yaani katikati ya makundi mawili ya simu, mahadui wa kundi la CODECO na kundi la Zaire. Baada ya uingiliaji kati wa askari wa kulinda amani wa Bangladesh kutoka MONUSCO na askari wa jeshi la taifa FARDC ulisaidia kuokoa maisha ya wakulima hao zaidi ya 150 Jumanne ya Novemba 19 mwaka wa 2024 kulingana na vyanzo vya Umoja wa Mataifa. Kwenye mapigano ya siku watu watatu waliweza kupoteza maisha, wakiwemo wanawake wawili waliokuwa wamebeba viazi mviringo vichwani. Hao waliweza kuuawa wakati walikuwa wakitoka kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani wa Ro na kujielekeza kwenye kituo cha biashara cha Bule, ndipo wakajikuta wamevamiwa na wanamgambo. Wakulima wengi walikuwa katika shamba zao, nao wakajikuta wamenaswa kati ya moto ya makundi haya mawili yenye silaha, CODECO na Zaire, wakiwa na hofu na vitisho kutoka kwa wapiganaji hao. Bila kusita, jeshi la taifa FARDC ikiungwa mkono na MONUSCO iliweza kupanga doria papo hapo, doria za kupambana na kufungua njia kwa wakulima hawa ili waweze kurejea nyumbani. Kwa bahati mzuri, shukrani kwa kuwa uingiliaji kati huu wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO na jeshi la taifa FARDC ilipelekea zaidi ya wakulima 150 ambao walikuwa wamekwama katika shamba zao, bila shaka walifanikiwa kuondoka msituni na kurejea katika kambi zao za Jangi na Ro, wakiwa wenye kulindwa na askari wa MONUSCO. Mnamo saa za Jumanne alasiri, msafara wa magari ulibaki wenye kukwama kati ya Drodro na Bule, Kwa sababu ya kuwepo kwa watu hawa wenye silaha CODECO na Zaire, na ambao waliweza kusababisha hali ya machafuko maeneo hayo. Kwa upande wa wakulima, waliweza kurudi salama katika maeneo yao wakiwa na kiwewe kwa sehemu kubwa, lakini wote waliweza kufurahia kabisa kuingilia kati kwa haraka kwa askari wa MONUSCO na wale wa FARDC ambao iliwawezesha kupona vifo, alisema mmoja wao, licha ya kukuwa na hali ya kuchanganyikiwa, yaani sintofahamu kimawazo kutokana na ile waliopitia. Mwisho wa habari zetu za Jumatano hii mapema tarehe Novemba 20 mwaka wa 2024. Mlikuwa nami Msekedide, na hii mnayoisikiliza ni channel yako pendelevu TV Online Kuna Nini News. Kauli mbio yangu kabla uondoke, wewe ambao ulikuwa bado hauya subscribe, yaani kujiabone, basi naomba usikose kujiabone, usikose kusubscribe, usikose vile vile kulike, kucomment na kushare kwa wengine. Hadi hapa tutakapokutana tena kwenye nyakati zingine, nasema asante sana kwa kuandamana nasi tangu mwanzo hadi hivi tunavyokomesha matangazo yetu. Asante.